Tunawashukuru sana kwa kuja kwenu. Lakini lazima nikiri, ndugu mwenyekiti, miaka 10 iliyopita nilipoomba ridhaa kwa wananchi wa Rufiji, nataka nikuambie mwenyekiti, tarafa yetu hii ya Mkongo ilikuwa na shule tatu kama sikosei za sekondari, tatu tu za sekondari. Ilikuwepo shule ya Utete, Mkongo na Ngorongo wakati huo. Lakini kipindi cha miaka 10 tumejenga shule zaidi ya 20. Kipindi cha miaka 10. Miaka 10 hii shule zaidi ya 20. Na wananchi hawa asilimia kubwa walikosa elimu kwa sababu hawakuwa na shule kabisa. Hakukuwa na shule. Na hii ni maeneo mengi. Katika wilaya nzima kulikuwa kuna shule za sekondari hazizidi sita. Hazizidi sita. Wilaya nzima iliyokuwa na ukubwa wa square kilomita zaidi ya 14,000. Hali hii ilipelekea ndugu zetu kukosa elimu. Tulipoingia tulifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tumeboresha maisha ya wananchi wetu. Kule ambako hakukuwa na shule tulihakikisha tumepeleka shule. Wapo wananchi walisafiri kilomita 70, iko kata hapo inaitwa Ngarambe, kuja kusoma hapa Utete, kilomita 70 walikosa shule. Leo hii wana shule. Ziko kata hazikuwa na shule kabisa. Hata kata hii ya Chemchem haikuwa na shule ya sekondari kabisa. Tulipoamua kwenda kuleta mapinduzi makubwa kwa wananchi, tukasema lazima tuingie kwenye mioyo yao, twende tukayafanye yale ambayo wanatamani tuyafanye, twende tukasogeze maendeleo, twende tukajenge uchumi. Na ndio sababu kwanza tukamkumbuka muasisi wa taifa letu na aliyekuwa mbunge wa kwanza. Na mimi hata sikupendelea kusema shule hii iitwe Mchengerwa, nikasema shule hii apewe aliyekuwa mbunge wa kwanza, muasisi wetu Bititi Mohamed, kwa sababu ya historia yake, mchango wake kwa Rufiji. Yeye ndiyo mbunge pekee wa kwanza kati ya wabunge 8 niliowakuta aliyetusaidia Rufiji tukapata lami hii, lami ya Kilwa Road ikaishia pale Kibiti, alikuwa Bititi Mohamed. Kwa hiyo tulilazimika kufanya kazi usiku na mchana. Chemchemu ambayo haikuwa na shule ya sekondari tuhakikisha tunapambana. Shule hizi mwenyekiti, kama ulivyosema, ziko shule 26 tu nchi nzima, 26 tu, 26. Kila mkoa shule moja moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha ambazo tumepokea msaada. Tulipokea fedha milioni 11,800,000 kutoka kwa Mheshimiwa mbunge kama sehemu ya kuunga jitihada za kuwa na nishati safi. Kwa hiyo zile fedha nikuambie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yake tumeshayatekeleza. Utakapotembelea eneo la jikoni utakuta kuna majiko ya kisasa yatakayotumia gesi, ambayo hizo sio eneo la mradi hii isipokuwa tumepewa na Mheshimiwa mbunge. Lakini pia Mheshimiwa mbunge ametuombea gesi kutoka Taifa Gas kilo 500. Miundombinu tayari imeshafungwa, kwa hiyo na yenyewe utaikagua. Tutakapokamilisha sehemu ya jiko, miundombinu hiyo itafungwa ili sasa tusitumie tena kuni wala mkaa, watoto wetu hapa watakuwa wanatumia gesi.